Ya tatu kaimba nani? Nani kaimba ya tatu? Ya tatu. Haya, imba tuone ya tatu. Lakini pasipo imani ya tatu imba, twende.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, haiwezekani.
Sawa. Iko vizuri, ila mlikuwa kwa mbali, hamkusikika sana. Amina. Ndio. Nataka niwaulize, sare yenu iko vizuri? Mbona hamuitiki? Sasa hizo hereni nazo ni sare. Hereni ni sare. Na mikufu nayo ni sare. Penueli ni wale wale au ni wengine? Ni wale wale. Haya, aeleze kidogo huyo namfaa zamani huyo. Kuhusu mapambo sare tunasemaje? Njoo njoo useme. Chukua mikrofoni ile pale. Huyo anajua huyo. Maana mfahamu. Sare za mapambo tunasemaje? Hujajua vizuri. We tunaonana siku zote wewe. Nani anakumbuka? Waimbaji anayekumbuka sare za mapambo, eleni, mikufu nini? Nani anakumbuka? Aje aseme hapa. Haya, njoo useme baba. Njoo. Njoo, njoo huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sare za heleni, mikufu haitakiwi.
Na nywele za kusukia, sijui manini, mapambo, yani mapambo huko tushaongelea. Lakini nimeona nilifikiri ni Penueli wale wale au wengi wageni? Ni wale wale eti. Sasa nyie hamjuagi nyie. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji haleluya.
Amen.
Jamani, tusiende mbali sana katika uimbaji. Umesikia? Lazima tuwe waangalifu. Tutajilinganisha na watu wa dunia. Ndio maana yetu hasa. Nasema upande wa sare, lakini kama ni mshirika wa mchungaji fulani, mimi huko singilii. Endelea na mambo yako huko na kanisa lako. Kwenye sare. Sare za mapambo. Sare za mapambo, sare. Mimi nasema sare. Uondoke vizuri, umesikia? Hatuanzishi imani mpya au dini mpya. Kwenye kurugenzi hii ya uimbaji, sare za mapambo. Nyie ndio na mavazi mazuri kama hivi, sawa, viatu vizuri, asante. Safi sana. Twende hivyo. Lakini mengine nyongeza, tutakwenda tutapotea. Hata mwongozo wetu umesema hivyo. Ukifuatilia. Mungu atubariki. Haya, tukae.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliosema wanakuja wanakimbia haraka. Jamani, nimesema mafundisho anayofundisha mkurugenzi sio kwamba hawa wanaowaambia hawa ndio wenye makosa. Anafundisha jumuiya yote ya waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaweza asirudie tena kuongea, lakini ameshaongea. Ujumbe huu sio kwa ajili ya hao, ni ujumbe wa waimbaji, wana Kuski. Maana sisi tunatakiwa ndio tuwe mfano, kwa sababu tunasimama mara kwa mara kwenye madhabahu na katika viwanja vya mahubiri, sisi ndio tunasomwa kuliko mtu mwingine yoyote.